Lakini kikubwa katika klabu bingwa, kikubwa katika shirikisho, kikubwa katika UEFA, kwanza nyumbani kwako kupata pointi tatu. Kwa namna yote utakayoweza kutengeneza wewe kwamba lazima pointi tatu zifanyeje?
Zipatikane
Zipatikane pointi tatu. Hapa mambo mengine yatakuwa mengine ya kuweza kuzungumza, lakini washukuru wachezaji, hasa Spider nimpe sifa nyingi zaidi kwamba ana uhakika kumweka golikipa namba 1 wa Tanzania katika national team, kumsubiria kujifunza kwake. Jana kuna vitu vingi kama Aishi Manula kuweza kusoma, amesoma kwa Spider. Kuna vitu vingi amevionyesha, vitu bora kabisa. Ndio maana yule anaitwa professional goalkeeper. Sina mashaka.
kwa Pimpin Kamara.
Sina mashaka. Sina mashaka hata kidogo kwamba mtu aliyemleta alikuwa na jicho sahihi la kustahili kucheza klabu kubwa kama Simba Sports Club.
Hebu niambie hali uliokuwa nayo wakati mwamuzi anapuliza kipenga na kuonyesha kwamba hili ni tuta linafunikwa na ni faida kwa Bravos kuitumia nafasi hiyo.
Ndani ya dakika 90 kama wewe mwanamchezo lazima yote utegemee utayapata. Yote ndani ya dakika 90, kwa sababu mistake goalkeeper au beki kufanya ni vitu vya kawaida kwenye mchezo. Watu wanagongana na wale ndio walikuja na mpira wa aina hiyo, na wao pia wanataka, kwa sababu Angola imepotea muda mrefu nao wanataka kujirudisha pia. Kwamba namna gani wanaweza kujirudisha. Kwanza moja, wana hamasa kubwa kwamba national team yao imesha qualify kwenda AFCON. Na pia kwenye vilabu vyao walivyokuwa navyo bado wanataka kupambana kuona namna gani wataweza kusurvive. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunaziangalia ushindani. Shirikisho nilikwambia itakuwa na msisimko mkubwa zaidi. Itakuwa na msisimko mkubwa zaidi.
Mkubwa zaidi. Kwa nini uwe na msisimko mkubwa zaidi?
Kwa sababu kuna timu moja yenye mvuto zaidi katika bara la Afrika inayopendwa zaidi kwenye mashindano haya. Brother, jana nimeangalia kati ya Africans watu waliwasha TV mapema saa 10 kuangalia mechi kwanza ya Simba Sports Club. Na kweli watu wameenjoy, wamestarehe.
Takwimu zisizo rasmi sasa hizo ambazo wewe unazitoa hapa.
Shida yako wao wafuatilii, shida yako wewe unakaa sehemu moja kutafuta habari, kutohabarisha na hapo kuwapa vitu vinavyojiri katika uwanja wa Taifa. Lakini sisi ndio kana kutafuta ile takwimu, tayari yote tunayapata.
Yaani klabu bingwa umeiacha, walioko kule umewasahau, ila umeona wenye yake.
Kwa sababu watu wanajua kwamba kule kuna Al Ahly ndio mwenye mvuto kama Simba Sports Club, huku kuna Simba Sports wamegawana. Kwa hiyo upande ule upo, lakini upande wanaotazama sana. Hata jana ungeweza kuwasikiliza wachambuzi baada ya game ya nini wale kundi la Simba ni Fox pamoja na Constantino wale. Baada ya kuisha, wachambuzi wakawa wanajaribu nchi mbalimbali kusema kwamba Simba Sports Club kama hataweza kuchukua kombe hiki cha shirikisho mwaka 2025 hatachukua tena.
Wachambuzi hao
Hatachukua tena. Sababu tayari maji yanaanza sana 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 brother, ukishakuwa katika poti 1 watu lazima wakutazame, kwa sababu wewe miongoni mwa mtu anayetakiwa kuchukua ubingwa ni wewe.
unafuatilia sana eh? Hatari sana.
Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwamba namna gani mwalimu alivyoweza kutengeneza timu yetu, namna gani azidi kuitengeneza, kwa sababu hii tupo ndani ya surprise kwamba mategemeo tuliyokuwa nayo yalikuwa ya mwakani, lakini ameturudisha ghafla kwenye mawazo kwamba sasa sisi tunaweza kujitanua.
Vipi kuhusu nafasi ambazo zimepatikana na zimeshindwa kutumika?
Ni jambo la kawaida kwenye mpira Jafet. Ni jambo la kawaida kwenye mpira, inatokea duniani kote. Tunaona kwamba against goalkeeper na striker na anashindwa, lakini tunaangalia tu kwamba ni namna gani Simba alikuwa anaweza kutengeneza zile nafasi. Ni namna gani Simba alikuwa anaweza kutengeneza nafasi na kuweza kulifikia lile goli, ni namna gani alikuwa anaweza kuweza kujilinda na kuweza kupata alama tatu. Ama mambo ya kukosa nafasi Jafet yanatokea duniani kote, tunaona. Wachezaji wakubwa kabisa duniani tunaona watu wameinuka, lakini anakwenda anakosa. Haya ni ya kawaida, lakini kikubwa ni namna gani ulivyopata alama tatu. Basi mambo mengine
Dua yako iliambatana na wimbo wa taifa wa Tanzania, Mungu ibariki Afrika, kwa Florent Ibenge kuondoka na alama tatu. Umefurahi zaidi mara baada ya kuona kwamba Young Africans wanapoteza mchezo ambao walikuwa wanahitaji alama tatu kuianza safari yao vyema hatua ya makundi klabu bingwa Afrika?
msitaki kupata dhambi kwa Mungu. Nikisema sijafurahi nitakuwa namuongopea Mwenyezi Mungu, wakati Mwenyezi Mungu anajua nimefurahi sana na nilikuahidi. Nimefurahi mno. Nimefurahi mno.
Abdul yuko wapi Abdul?
Unajua Abdul, kwa nini nimefurahi? Unajua sisi tunaleta siasa sana kwenye mpira. Sisi tumekuwa watu wa porojo sana kwenye mpira. Kufuata misingi sahihi ya mpira tunaacha. Jafeti, Gamondi amepeleka ripoti kwa viongozi wa Yanga kwenye usajili. Jamani, ina beki tatu.
Mimi na beki tatu tu. Nina Baka, nina Jobu na Mwamnyeto. Hivi imetokea bahati mbaya hawa wachezaji wakapata kadi au wakapata injury, ni nani mbadala? Nipeni beki, kwa sababu timu ni ya injinia. Na wameshaanza maandamano, injinia hamtaki. Hamtaki tena injinia.
Wapi hapo tena?
Wanasema amekuwa Mungu mtu, anachoamua yeye katika Yanga lazima kinafanyika. Gamondi anakwenda kumwambia unakwenda kuniletea Baleke, unakwenda kuniletea Chama, unakwenda kuniletea Dube, si mahitaji yangu. Mimi nahitaji safu ya nyuma, safu ya ulinzi.
Ya ulinzi
Ikitokea katika mpira hii ligi tukiwa bingwa tuna ligi NBC inakuwaje?
na shirikisho ya ndani pia tunayo.
Anakwenda Azam, anakwenda kuweka chuma, mtu anachukua kadi nyekundu. Huyu ana kadi za njano. Tunakwenda na Tabora. Yanga anakwenda kufa goli 3. Unamwambia mwalimu njoo kwenye kikao tuongee. Ungekuwa Jafet tutaenda?
Asiwezi.
Ndio kilichomuondoa Gamondi, alikataa kwenda, akamwambia nakuja kueleza nini wakati ripoti mnayo nisha wapeni. Haya niliyoeleza mapema yametokea.
Kwa kumbe sababu ilikuwa hivyo. Unajua wana Yanga wanatafuta sababu kwa nini ameondoka.
Sasa kitakwimu Gamondi unamuondoa kwa sababu gani Yanga? Hakupeleka group stage, hakupa ubingwa. Timu bado iko katika nafasi ya pili kwenye NBC. Unamtoaje mwalimu? Kwa hiyo Gamondi anaonekana utovu wa nidhamu kwa sababu kamkatalia injinia, anajua injinia hii habari ikitoka nitazalilika. Ripoti nimepewa. Alafu leo unaniita kwenye kikao nije niongee, nakuja kuongea kitu gani? Ripoti unayo. Haya niliyokueleza ndio imetokea leo. Kwa hiyo mimi kama nikuita kwenye mkutano kasome ripoti yangu. Mwanaume kaenda kumuondoa. Anakwenda kumuondoa na mleta mwalimu ambaye hajui chochote, bora mimi Masatu na unafuu kuliko yule mwalimu aliyekuja. Ana njaa kubwa sana. Blaza, unakuwa no, Ramos mimi na unafuu labda kwa sababu ya rangi yake.
Usikosee heshima anakuzidi taaluma, anakuzidi taaluma, anakuzidi
Jana kavaa suti kwa ajili ya kutaka kushangilia goli, wakati juzi kushangilia magoli wakati timu haija train. Umekuja kwenye timu mpya inakaribiwa na mashindano ya ndani ya nchi ya ligi. Inakwenda kwenye klabu bingwa barani Afrika. Unakuja kule toleo. Kitu kipi kinachotaka kufanyike? Tafuta hata mechi ya mitaani uone wachezaji ya friend match, uone wachezaji alifanya.
Akufanya
Wachezaji anajua uwezo huo ukoje.
anajua kwa kutazama.
Wametoka Yanga kupoteza mechi mbili mfululizo. Hawa wachezaji akili yao iko vizuri? Mwalimu kafanya hilo? Au Yanga hakumwambia mwalimu kumpa ripoti kwamba timu yetu imefungwa mechi mbili mfululizo, hawa wachezaji hawako vizuri, tunafanyaje mwalimu? Alimpa ripoti?
Ripoti lazima apewe, hakuna mwalimu
Sasa kama alipewa hakufanya, alivaa suti ya nini kwenda kushangilia, kufunga tai kwenda kwenye timu ambayo ni mbovu, hakuiandaa? Alienda kufanya nini?
kutimiza majukumu yake
Kwa sababu angejua kuna mwalimu msaidizi Yanga angebaki, kulikuwa na unafuu. Ndio maana injinia watu wanaanza kumwambia kwamba wewe unaleta Mungu mtu wako haufai. Angemwacha mwalimu msaidizi. Mbona angekuja kumuongoza mwalimu mgeni? Angekaa jukwaani akimwambia acha mwalimu msaidizi afanye kazi yake, mimi nione.
afanye kazi yake.
Kwa sababu umekuja kwenye timu ndani ya wiki mbili, hata friend match umeshindwa kuita.
Kwa kupotea Young Africans kupoteza mchezo ule, lawama hasa zinaelekea
Ni injinia na mwalimu wake. Wala ili wala wote ili wana Yanga walizungumza kwa mapana kwamba kati ya mwalimu na injinia. Kwa nini kumpa ripoti kwamba sisi tumetoka kupoteza mechi mbili mfululizo, wachezaji wote wako vizuri, mwalimu unatusaidiaje katika hili? Mwalimu angeita friend match, hata angetuomba sio kwa stesheni ili aone wachezaji wa Yanga namna gani walivyo. Lakini maskini wa Mungu na yeye anakwenda anaenda kitambaa cheupe na wachezaji wake naye.
Ramo au nani?
Kumbe unafanyaje?
Kitambaa cheupe tena.
Sasa akafanyaje? Ndio kwenye starehe anapokwenda wachezaji wake, sasa utampeleka wapi?
Walienda
Blaza, Yanga wanajaribu kutumia nguvu zaidi kuweza kuitoa Simba, lakini haiwezekani. Simba kaweka mizizi sahihi na mfundishe ni sahihi ya mpira wa miguu Tanzania. Simba kumtoa alipo ni ngumu, kwa sababu ndivyo Simba alivyoumbwa, ndivyo alivyozaliwa. Huwezi kumuondoa mwalimu katikati ya mashindano makubwa nayo. Wangesubiri dirisha dogo, kulikuwa na ubaya gani?
wakaenda na huyu waliokuwa naye.
Wangeenda na Gamondi mpaka dirisha dogo inafika, namwambia ndugu yangu, basi wewe nenda Argentina au tafuta mtu mwingine.
Kwa mwelekeo ambao ulikuwa unautazama wa matokeo ambayo walikuwa wanapata Miguel Gamondi, pengine labda unadhani walikuwa na wasiwasi wa kutokufikia mafanikio ambayo walikuwa wanahitaji kuyafikia kwa msimu huu?
Mengine tuweze kuyasema sana ndani ya media, lakini timu ya Yanga wameharibu wenyewe na hili litawagharimu sana. Itakuwa Yanga sasa hivi ni kufukuza timu nzima waanze upya. Lakini kwa kawaida kuitengeneza ile irudi kwenye chati ile ni ngumu sana brother.
Ni ngumu sana.
Kuna jamaa mmoja mitandaoni Anaonekana akinong'ona kwamba anawadai na kama hawatomlipa basi.
Ni ngumu. Hiyo ni kazi yao. Lakini kikubwa zaidi nikwambie Jafeti, sisi nitawastua. Eti nitawastua ni waache.
Usitoe kodi.
Usitoe kodi.
Nini hicho ambacho unataka kuwashtua?
Narudia tena. Narudia tena.
Wacha wafe.
Niache.
Wacha wafe.
Kaka, jirani yako yule unaacha angamie.
Lakini ngoja ni wamenikataza, ngoja niache huko. Lakini brother, acha niitoe kodi.
Uvumilivu
umenishinda. Acha nitoe kodi.
Umeshindwa kugandisha.
Na ninavyojua hawawezi. Brother, mafanikio yote ya Yanga yamepelekwa na Haji Manara. Msikize mimi nakwambia.
Kivipi?
Haji Manara amekwenda kupeleka, yani kupeleka taaluma yake ndani ya Yanga, wakaona Haji Manara kamaliza, ngoja tumtoe Haji. Wamemtoa Haji, wanaanza kurudi walikotoka.
Yaani taaluma ya Haji kwenye mafanikio ya Young Africa.
Ndio, Yanga Haji anakwenda Yanga anabeba ubingwa.
inahusika vipi mzee Masatu?
Yanga anakwenda kucheza fainali ya shirikisho. Yanga amerudi amekwenda kucheza robo. Yanga amekwenda kucheza ubingwa. Kaona sasa Haji kamaliza. Mwalimu yote wa karate afundishi staili zote zikaisha. Anajua mwalimu anaweza akageuka. Lazima baki staili yake moja kujilinda. Sasa Haji akaambia, niliwaeleza amejua nimefika mwisho. Sasa naishia hapa nakata namba. So niambia
kwamba msaada wake ilikuwa ni kuhamisha kodi zile alizokuwa anazifahamu kutoka Simba.
Haji ni mtu wa mpira. Haji ni mtu wa mpira. Angalia hata slogan yake. Sawa? Do or die.